Tutaunda kitengo madhubuti, kitengo very strong cha vijana miongoni mwetu. Tutachukua hapa vijana watano sita, kazi yao wakilala wakiamka asubuhi, jibu kila aina makala. Hii hamna haja ya kuacha shekhe, tuna haja sasa hivi ya kuacha acha. Ukiwaacha acha unajua unajiona kama miungu watu hivi. Tatengeneza vijana, mimi najua kutengeneza watu. Tatengeneza vijana miongoni mwao, nitaambia jibu hivi jibu. Na hapa maelekezo. Hakuna acha kuacha acha. Tuwezi. Yanga kubwa sana, haiwezi mtu anakaa kakaa kwenye laptop yake tete na wakati mwingine makala anaziandikia kwenye simu, alafu tutia tabu sisi. Na tuandikie makala kwenye simu na tuletea tabu. Hatuwezi kukaa kimya. Yanga haiwezi kuguswa na mtu. Yanga niwaambie sio dude, Yanga ni pango. Najua ile hadithi ya mfalme tajiri nyinyi wa maji ya uzima. Hili ni pango. Lina kila kitu ndani. Tutia mtu nakaa mchawi mmoja pe, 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 pe. Hatukuache, hatuachi. Mimi siwezi kubali. Mimi sina desturi ya kukubali. Huwa sina. Unajua haiwezekani. Hawa watu wanatengeneza brand, wanatengeneza image ya klabu, timu inacheza vizuri. Yaani mlitusema se nini pre-season yetu ya hovyo. Haya, nyinyi wenye pre-season mliofanya miaka milioni na sisi tulofanya siku 6. Which is which? Kasema si pre-season yetu ya hovyo, mkatularua we, mkatusema goalkeeper wetu akararua. Kuna goalkeeper kama yule Diarra. Wallahi juzi nilimuona. Bwana nisimame. Yule Diarra anapopasiwa mpira, kwanza ana side mirror. Side mirror zinaitwa. Unajua side mirror? Hizi. Yaani mchezaji mzuri lazima awe na macho humu. Yaani wakati wewe unapasia yeye tayari kishajua huku pembeni kuna mtu. Mchezaji unacheza na, yaani wewe mpira uko hapa lakini huku macho anaona. Anaachia hapa, anapiga hapa, anapiga hapa, anapiga pasi kulia, alafu akidaka hivi. Akiseti pale unafika kwa mtu. Hakuna goalkeeper kama huyo Afrika Mashariki. Ni sweeper. Kuna wakati anakuja kucheza kama libero. Sio sweeper, kuna wakati anakuja kucheza kama libero. Anaambia nani Dickson na Mwamnyeto sogeeni. Ana juzi simliona kuna mpira ulipiga akaja ku. Hatari yule. Hatari. Sijui kama atamaliza miaka miwili. Yule sio goalkeeper wa level ya Kitanzania wala Kiafrika. Footwork yake, angalia touch. Kuna mpira ulipigwa wa kichwa ule alikwenda akapata. Hatari ile jamani. Nyinyi mnakaa mnazungumza zungumza maneno kama piga kwanza vipi Sheikh? Ha? Tuna Diarra. Haya. Juzi nilikuwa na jana nilikuwa naambia rafiki zangu, kuna dhambi naanza kuiona. Lazima wana Yanga tuwe makini. Natengenezwa makusudi jamani, mimi nimekaa kwenye media for long. Umeona wanamzungumza Aucho, wanamsifu Bangala, wanamsifu Feitoto, lakini husikii mtu kumzungumza Dickson Job wala Bakari Mwamnyeto. Wanataka kuwashusha. Yaani hiyo ni plan. Wewe unawezaje wachezaji ambao wamecheza 450 minutes, dakika 450 hawaja consider goal ya kuwazungumzi kabisa? Hawawazungumzi kabisa, wanafanya kama bubu vile au kama vile watu ambao macho hawana. Wamecheza dakika 450, 360 za ligi na ongeza na zile 90 zetu tuliwapiga makolo, 450. Hata sio chuma kijagongwa. Ule shuti golini utapiga chuma upate. Bado watu hawazungumzi, wameacha kimya. Dickson Job ni top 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 libero sasa hivi. Top kabisa. Yule Mwamnyeto, kwanza yule Mwamnyeto sio beki. Yule sio beki. Yule ni holding defender anaitwa. Jina jipya linawapa wachambuzi. Holding defender ndio yule anaitwa. Anafanya kazi za holding midfielder, ana defend professionally. No foul, sio kama kuna jana nimeona kuna mchezaji kamchukua mwenzie kampasua kichwa. Kama Ulaya unajua unafungiwa miaka milioni ile. Unampiga mwenzio ndoo kama ile yani. Kama wrestling. Na unajua kamchukua kona mtume kakaua mtu. Mwamnyeto, Dickson Job hawahusiki. Hawahusiki na mambo ya kibwegebwege. Jamani, asanteni sana na nashukuru tena wanahabari. Wale wanaosema Yanga kila siku kishinda inafanya press, sisi tunahamasisha watu wetu waje uwanjani. Alafu hata kuchaguliwa jambo la kusema wala nani anatupangia sisi. Kwani mnaenda kusemea kwao? Tunasemea wenyewe. Inauma nini? Nao si waseme.
Jana wamesema kuna timu imefikia Golden Tulip kule. Asante kweli. Jamani, nashukuru.
Jamani, asanteni sana. Kabla ya kuruhusu maswali kama yapo, niseme kitu kimoja.
Washa hisia, washa jamani kidogo.
Kabla ya kusema kuruhusu maswali, niseme jambo moja. Tulianza na ushindi wa goli 1-1 kwa timu mbili. Timu zingine mbili zimekuja zimekula 2-2. Kwa tutakapoanza tatu zinaweza zikapita timu tatu zimekula 3-3. Sasa wapige mahesabu huko wao ni wangapi, na atakayekuwa amefuata atakuwa amefungwa goli ngapi. Kwa hiyo sije ikafikia zamu yao ya 4 alafu wakalalamika. Tunatoa tahadhari mapema kabisa. Kwa hiyo watu wakawa wanajua hiyo kitu inakuja. Kuna marekebisho kidogo ya muda. Nimewasiliana na watu wa bodi ya ligi, maana tumesema saa 1. Sasa hatukuwa tumeipata officially, lakini nasikia kule wenzetu wamebadilisha muda ni saa 12:15 ndio mchezo utachezwa. Kwa hiyo Wanayanga, muda kidogo umerudi nyuma, ni saa 12:15.
Good, time nzuri sana.
Kwa hiyo tujitahidi tu kufika uwanjani mapema ili tuweze kuondoka mapema, nadhani kwa sababu kesho ni siku ya kazi, ili watu wanaokaa mbali waweze kuwahi kufika majumbani na Jumatano waweze kurejea, waweze kwenda kwenye makazi yao. Kwa hiyo karibuni kwa maswali kama yapo haraka haraka ili tuweze kumaliza.
Pengine Profesa Nabi anasema kitu la ufundi kuelekea mchezo huu. Umezungumza nao, umekwenda kambini.
Kesho hii inakuwa press ya kesho itakuwa ya makocha.
Kwa leo.
Leo
Ilikuwa leo imefanyika.
Hawakwenda. Labda tuseme tu hapa kwamba ni kweli makocha wetu hawakutokea, na sababu kubwa ni kwamba leo tulikuwa na session mbili, maana tulikuwa na siku moja tu ya kupumzika. Kama ambavyo mnafahamu tumecheza siku ya Jumamosi. Kwa hiyo jana Jumapili tulikuwa na session moja, leo kulikuwa na session mbili za asubuhi na jioni, na unajua kule ni mbali, kwa walimu wakashindwa kuwahi kwenye press hii ya saa 6. Lakini yote kwa yote kikosi kiko vizuri, wachezaji wote wako vizuri, na wale majeruhi walioumia kidogo kwenye mchezo uliopita wamegangwa, na taarifa za kitabibu ni kwamba wako sawa sawa. Kwa hiyo mwalimu anasema burudani itaendelea, lakini pia wachezaji wameniambia kupitia kapteni kwamba wako tayari kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo hakuna lile linaloweza likatukwaza zaidi kwa kesho, unless otherwise kama kuna majeruhi yatokee leo, kitu ambacho hatukiombei na tunaamini Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi na hiyo haitatokea. Karibuni, kama kuna swali lingine tumalize.
Swali lingine jamani. Kama hamna tushukuru, muda nao umetaraza sasa hivi.
Uliza basi.
tutarajie kumuona Antibiotic kesho.
Nani?
Saido.
Saido inshallah kama kocha atakuwa amemuingiza katika mfumo wake anaweza akawepo inshallah. Inshallah.
Ya, tuna wachezaji 10 wa kimataifa wanatakiwa kukaa kwenye, wanaotakiwa kuingia kwenye program ya mchezo ni wachezaji 8. Sasa inategemea leo nani atakaye perform vizuri katika hao 10 waweze kuingia. Sio tu Saido, watu wanapenda kumuona Ninja akifanya zile sliding na vitu vingine. Sawa, watu wanapenda pia kuwaona wachezaji wengine ambao wapo kwenye kikosi wamesajiliwa. Tuna wachezaji 28. Kwa hiyo nani atafanya vizuri leo na atakuwa fit kwa ajili ya mchezo wa kesho? Haya sasa sio ya Haji Manara na Hassan Bumbuli, haya ni ya Nabi na benchi lake la ufundi.